Shughuli za matayarisho ya kongamano la ugatuzi ziliendelea tangu mwanzoni mwa wiki hii katika kaunti ya Makueni, tayari kuwapokea zaidi ya wageni 1,000. Gavana wa Makueni Kivutha Kibwana alisema kuwa kongamano hilo litaimarisha biashara ndani na hata nje ya kaunti hiyo.
The hawkers are saying that we want to be vaccinated so that we are able to share in this prosperity like has happened in Kirinyaga.
Stated that the positivity rate is at 30%, suspending all the public gatherings and in-person meetings. The steering committee shall communicate on the new dates in due course.
Hii leo shughuli za maandalizi ziliendelea katika shule ya upili ya wavulana ya Makueni, ila kuahirishwa kwa kongamano kumewaacha wafanyibiashara wengi katika hali ya sitafahamu. Hata hivyo, hafla hiyo iliyotarajiwa kuhudhuriwa na watu waliopata chanjo pekee imefanya idadi ya watu wanaoenda kuchanjwa katika kaunti hiyo kuongezeka.
It's a pity that we cannot take more than, we had planned to take 5,000, but we are only taking 1,000. But 1,000 will make a difference of the people of Makueni.
Naibu gavana amesema kaunti ilipokea dozi zaidi za chanjo ili kuhakikisha kuwa watu wanaotoa huduma muhimu wakiwemo waendeshaji bodaboda na wafanyibiashara wadogo wadogo wamepata chanjo.
And you'll be showing your certificate. And there are places that you will not be able to pass when you do not have that certificate.
Licha ya Wakenya wengi kuendelea kukiuka masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya katika kudhibiti maambukizi ya korona, hapa katika eneo la Wote, kaunti ya Makueni, wakaazi wanafuata masharti hayo na kufikia sasa watu 60 pekee wameripotiwa kuwa na korona ikilinganishwa na maeneo mengine yanayorekodi idadi kubwa. Robi Omondi, K24, saa 1.